Wafugaji hawatapeleka ng'ombe malishoni, mamalishe hawatapika chakula, wakulima hawatalima kama hakuna usalama. Sasa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 na ibara ya 146 kwa nia njema ilianzisha serikali za mitaa. Nadhani nini mnajua kwamba serikali za mitaa zimeanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 145 na 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo mojawapo ikiwa ni kuwapa nafasi wananchi washiriki katika masuala mbalimbali ya maendeleo, lakini washiriki katika masuala muhimu ya ulinzi katika maeneo yao. Ndio maana ibara ya 28 inasema ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu ni kazi ya wananchi. Ninyi ndio mmepewa dhamana ya kukaa na wananchi. Ninaongea na wenye viti wa vijiji, ninaongea na watendaji wa vijiji, ninaongea na maafisa watendaji wa kata. Sheria inasema mlinzi wa amani ni nani? Eti mlinzi wa amani ni nani? Comrades, ni nani? Katika maeneo yetu nani ni mlinzi wa amani? Ni afande DC?
Hapana, ni mtendaji wa kata wa kijiji.
Ni nani? Ni mtendaji wa kata wa kijiji.
Wa kijiji.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaposema kamati ya ulinzi na usalama ya kata, tunatarajia mlinzi wa amani awe mwenyekiti wa kamati hiyo na ahakikishe mambo yote muhimu yanayoendana na amani katika maeneo yetu, usalama katika maeneo yetu yanakwenda kama inavyopaswa kuwa. Swala la ulinzi sio swala la kisiasa, ni swala linalohusu maisha ya watu. Sasa sisi tukiwa ni wajumbe wa kudumu wa kamati ya ulinzi na usalama, haitakuwa vema machafuko yatokee katika ngazi ya kijiji, machafuko yatokee katika ngazi ya kata, halafu mlinzi wa amani upo, upige simu unampigia afande OCD au unampigia simu afande DC. Huo sio utaratibu. Sasa tunakutana kujengeana uwezo na kupeana lile joto. Wenye viti wa vijiji ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika kijiji, si ndio? Mna dhamana kubwa ya kuhakikisha usalama katika maeneo yetu unaboreshwa. Uhalifu wa aina zote zote, madawa ya kulevya, wahamiaji haramu, uwepo wa wahamiaji walowezi, vitendo vya kigaidi, udokozi, sijui vibaka, haiwezekani viwepo katika maeneo yetu wakati kamati za ulinzi na usalama za vijiji na kata zipo. Mwenyekiti wa Dosidosi kwako pale ndio kituo cha uharibifu wa aina zote na hasa wahamiaji haramu. Haingii akilini kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji yupo, mtendaji wa kijiji yupo, afisa mtendaji wa kata yupo, wahamiaji haramu wapite huko wanakopita, halafu watumbukie pale Dosidosi waende Kongo. Haiwezekani. Maana yake ni kwamba tutakuwa tumelala. Haiwezekani watu walime bangi, DC na kamati yake ya ulinzi na usalama ndio ije ifyeke mashamba ya bangi. Haiwezekani. Ndio maana yake ni kwamba sisi ambao ni wa kamati ya ulinzi na usalama hatutekelezi wajibu wetu ipasavyo.